Jama, katika wasanii ambao wanaishi good life hapa Tanzania nyumbani kwetu, basi Chibu yuko pale. Usiku wa jana kuna video clip moja ambayo imekuwa ikitembea sana kwenye mitandao zetu za kijamii. Sijajua why, kwa nini leo ndio watu wamejua kwamba Chibu anaishi. Yaani bana, moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana drama lakini wanaziweza basi ni Diamond Platnumz. Yaani jitahidi sana kwenye life yako, ukipenda ku fake life ama kama unapenda sana maisha fulani hivi ya ufahari, uwe na uwezo hata kuigiza hiyo fahari yenyewe inavyoenda, au vipi bwana? So kuna ubaya pia ukituambia unaishi poa alafu maskani kwako hatukufahamu, nyumba yako hatuijui. Wakati wengi wao hapa Tanzania wanafahamu wapi Diamond Platnumz anapoishi na nini, lakini kwa jana kuna hili jambo limekuwa linasumbua akili za watu sana, lakini pale chini utakutana na maneno watu wanasema da, kiukweli katika wasanii wanaishi Chibu yuko pale, babake na Tiffah Dangote. Sasa kumbe nini? Bana, wakati nakujuza pia juu ya hii video clip kile ambacho kimetokea mjengoni kwa Chibu, kila kitu usiku hapo, basi endelea kuniambia pia kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber saa hii hapa, mimi nitaenjoy kinoma noma. Najua pia niko na wanangu kibao kutokea Tanzania, Zanzibar, ni aje ni aje. Najua pia mnaitizama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Kazini wako mimi niko hapa ku make everything inakwenda sawa, lakini pia najua niko na wanangu kutokea UGE Uganda, Chameleone City kule. Unaweza ukanitumia ujumbe wako hapa au vipi, bila kusahau Burundi pamoja na Rwanda. Niko na wanangu pia wa kutosha hapa nyumbani Bongo Lendi kutokea Rock City, Green City, Tanga City, Mwakinyoni, bila kusahau Morogoro. Mnaweza kunitumia jumbe zenu pia na mikoa yote Tanzania. In short, Tanzania nzima sisi tunapatikana, tumejaa tele. Sema nikisema nianze sasa kutoa shout out kila press, tasema nitakesha kinoma noma au vipi? So make sure that tunaenda hivyo ambavyo mimi nimekupanga. Unaweza kuendelea kuniandikia ujumbe wako kile ambacho unakiona. Unaweza kumshauri pia Chibu kwa hii good life ambayo imewashangaza sana raia kwa siku ya jana. Bana, raia wengi jana wametoa pongezi mingi kwa Diamond Platnumz. Sema hapa story inaweza ikawa pia wewe inakushangaza kama ambavyo mimi imenishangaza pia, cause muda mrefu tunafahamu ile life ambayo Simba mtoto wa Mama Dangote anavyoishi na hatukuwa tunashangazwa of course, cause ni vitu ambavyo tumeviona mara kibao. Lakini kwa siku ya jana kuna video clip moko ambayo imechukuliwa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na ikawa inatembea sana, watu wakishangazwa night ule mjengo unavyokuwa pale kwa Diamond Platnumz na namna ambavyo decoration imefanyika kali nje pale. Wengine Bongo bwana ni mtu ambaye anafurahisha sana. Kuna watu hapo wanasema ni kweli anaishi good life, lakini hiyo sio nyumba yake, hajajenga. Bana, sasa kumbe kujenga na kupanga kwani shida nini? Anayetoa kodi si ni huyo huyo? Yaani hata ukipanga bado unatoa pesa ndugu yangu. Yaani inakuwa kama mtu ukipanga hivi unaishi unakuwa haulipi vitu, haulipi kitu kama kodi or what. Lakini kumbuka pia hapa mpunga mrefu unatolewa na Diamond Platnumz pia alitujuza sababu kubwa ambayo inapelekea mpaka leo yeye kuishi kwenye mjengo huu ambao ameupanga. Alisema kwamba anatamani siku ambapo anahamia kwenye nyumba yake iwe na kila kitu ambacho yeye anaishi kuwepo kwenye mjengo wake. Kwa mfano, anahitaji nyumba yake iwe na uwanja wa mpira, kila aina ya michezo humo ndani vinapatikana, sehemu za kupaki helikopta na vitu kama zile pale. Lakini pia tukaambiwa zaidi kwamba nyumba yake ambayo anaijenga iko press ama sehemu za baharini hivi, ambapo kuna sehemu anaweza akapaki hata yachi yake ile unajua kwa ajili ya bata. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana kuenjoy kwenye maji, yani kupanda mayachi na nini, wanakuwa wanaenjoy huko. So nyumba yake pia tumeambiwa itakuwa na hizo mambo, kutakuwa na sehemu ambayo unaweza ukaingia na yachi yako pale, unajiachia, unakula upepo mzuri. Lakini pia kuna hiyo kitu, kuna uwanja mkubwa hapo ndani kwake, mpira, ma basketball, manini, kila kitu ambacho unakijua wewe, sijui ma volleyball. Yaani hakuna kitu ambayo anahitaji ikose kwenye mjengo wake. So that's why hii ndio sababu ambayo imepelekea Chibu kupanga mpaka maisha yake ya leo ambayo anaendelea kuishi nayo. Lakini ametujuza kwamba anaendelea kujenga. So hatujui lini atamaliza. Sema katika issue ambazo zinanifurahisha mpaka leo this time haina wewe tunazungumza, hakuna ambaye anafahamu huo mjengo unajengwa sehemu gani mpaka saa hii hapa.
Yaani mtu akajua kwamba huyu Chibu huyu bwana, hakuna. Sema ni ku promise tu pia kwamba moja kati ya kitu ambayo tuta make sure that tunaifahamu ni kufuatilia mpaka tutajua hii nyumba ya Chibu inajengwa sehemu gani, then tutakusogezea hapo kwamba oya, nyumba hii hapa na imefikia hapa. Cha kufanya uwe karibu na Hot Chamber muda wote, ili jambo likifika hapa bwana, usije ukarikosa afu tukaanza kulaumiana. So stay tuned, tuko hapa kwa ajili yako bwana. Maisha yanaendelea kwa upande wa Diamond Platnumz. Jana amewashangaza watu wengi sana kupitia hiyo video clip ambayo nimekupanga, ambayo inaonyesha pia nyumba ambayo anaishi, nyumba moja ya gharama kubwa sana, lakini vile night ambayo inakuwa inavutia. So pale chini kuna maandishi yameandikwa kwamba da, kati ya wasanii ambao wanaishi kibongo bongo, basi Chibu yuko pale na amepewa pongezi mingi sana. Achana na watu ambao wameignore, hao wapo tu kila siku. That's why mimi nimekuambia kwamba kuna watu huwa wanahisi kuwa ukipanga nyumba hautoi hera, yani adhifu. Sasa wewe ndo yani acha mimi nikae tu, shilingi ngapi kwani? E bana, kama unahisi hizi ni hadithi, basi try kupanga hapa. Jaribu tu kutafuta nyumba fulani hivi kubwa kubwa, hata ghorofa mbili, we panga, afu tutajua au vipi, utatuambia kinachotokea ni nini. Kutoa kodi milioni 2 tu inakuwaga ni mziki mnene. Uliza Chibu analipa shilingi ngapi pale? I think ni Michael Juza hapa. Sina haja ya kurudia bwana. Kwani mimi nikisaini out sasa hivi kuna tatizo gani?